Hali ya kuwa karibu na mtu ama kuwa karibu na kiongozi mara nyingi huwa inatengeneza mazoea. Ule tu kujijua kwamba bosi wako ni mdogo wako, ule tu ukaribu wako na kiongozi wako unasababisha uwezi kufanya kazi kwa umakini unapokuwa kazini. Ule tu ukaribu na mteja unayemhudumia unasababisha unapoteza nafasi yako ya kuwa mfanyabiashara mzuri, kwa sababu tu unajua huyu si ndugu yangu, hata nikimchelewesha hana shida. Huyu ndio anahitaji product hii, hata nikimchelewesha ni mdogo wangu nitamuongelesha tu, ni kaka yangu ataniongelesha tu, ni mjomba yangu atanielewa tu, ni binamu yangu atanisikia tu. Unajikuta unapoteza nafasi kwa sababu ya kuzoea, maana uko karibu na mtu husika. Yesu alikuwa anafundisha, na wakati Yesu anafundisha, mama yake na dada zake, mama yake na ndugu zake wakawa wamefika, kwa sababu tu walijijua mimi ni mama yake Yesu na sisi ni ndugu zake Yesu. Walichukulia kwamba huyu ni ndugu yetu, na kwa sababu ni ndugu yetu, wakati wowote tunapomhitaji, wakati wowote tunapotaka kusema naye, wakati wowote tunataka afanye kitu kwa ajili yetu, lazima atusikie. Lakini Yesu kwa sababu alielewa hawa ni ndugu zangu ndio, lakini kazi ni ya Mungu. Hawa ni ndugu zangu ndio, lakini wanaotakiwa kunisikia ni sahihi ni hawa. Hakufuatana na ndugu zake, hakufuatana na wale wanaoitwa ndugu kwa ajili ya kupoteza kitu cha thamani ambacho Mungu alikiweka kwake kwa ajili ya kufundisha watu. Kumbuka alikuwa anafundisha, lakini mama yake na ndugu zake walikuwa wapi? Walikuwa nje. Kwa nini? Yesu alikuwa ndani anafundisha, lakini wao ni ndugu zake. Badala ya kuingia ndani na wao wafundishwe, wakakaa nje. Manake walijua, huyu si ni bro tu, huyu si ni mwanangu tu, huyu si ni kaka yangu tu. Wanaostahili kufundishwa ni wale, sio sisi. Sisi tunakaa nje. Mazoea ndo alisababisha ndugu zake wamekuja, Yesu anafundisha, na vitu alivyokuwa anafundisha vilikuwa ni vya msingi kabisa, na inawezekana vilikuwa ni vya baraka kwao kabisa, na inawezekana vilikuwa ni vya kuwafungua kutoka kwenye vifungo vinavyowatesa, lakini tu kwa sababu ya kwamba sisi tuko karibu naye, sisi ni ndugu yake, sisi ni wazazi wake, sisi ni kaka zake, sisi ni dada zake, walipishana na muujiza. Watu wengi wamepoteza nafasi, lakini pia watu wengi wamejengewa mazoea kwa sababu ya watu wanaowaita watu wa karibu, kwa sababu ya watu ambao ni ndugu, kwa sababu ya watu ambao ni sehemu ya familia zao. Kama Yesu angekuwa hafikirii ama haelewi anachokifanya, hawa wanaoitwa ndugu wangemtoa kwenye kusudi la Mungu. Ndio vile ambavyo anaogopa kuharibu mahusiano na ndugu, na kwa sababu anaogopa kuharibu mahusiano na ndugu, anaweza poteza kitu cha thamani, anaweza poteza nafasi ya thamani, anaweza poteza kazi ya baraka kwake kwa sababu tu ya ndugu, kwa sababu tu ya mtu fulani. Hakikisha wakati wowote unapokuwa karibu na kiongozi, ishi kwa kufuata maelekezo, kwa kupenda kutii. Unapokuwa karibu na kiongozi, sio nafasi ya wewe kutengeneza mazoea. Unapokuwa kazini, kiongozi akikuweka karibu, pambana ule karibu uzae matunda mazuri kwako. Pambana ule ukaribu wako na kiongozi ukutofautishe na watu wengine kwa uzuri. Pambana ukaribu wako na kiongozi ukupambanie kufika kwenye baraka yako, ukupambanie kufika sehemu ambayo Mungu amekusudia, ukukutofautisha na wafanyakazi wengine ambao wako mbali na kiongozi.
Oh, ndio.
Kinachotuangusha leo, kiongozi akikusogeza tu karibu, unainua mabawa, unainua kiburi, unaanza kujilinganisha naye, unaanza kujifananisha naye, kwa sababu tu kuna siku ulikaa naye meza moja ukala naye, unajiona unalingana na yeye.
Aha. Yebo.
Kwa sababu tu kuna muda alipiga story na wewe na akacheka akagonga na wewe, unajiona uko sawa na yeye, unajiona unalingana naye, unajiona una uwezo kuliko yeye. Ndo pale wengi tumepoteza nafasi zetu. Tubadilike. Unapokuwa na kiongozi, tamani mbinu zilizomfanya yeye kuwa kiongozi kwako Ziingie kwako, ili ya kwamba na wewe siku moja uwe kiongozi mbele ya watu wengine. Tamani vitu alivyovifanya ili akawa hivyo alivyo, viingie kwako ili na wewe siku moja uwe mtu mbele ya watu. Wengi leo tumeharibika makazini, wengi leo tumeharibika makanisani, wengi leo tumeharibika sehemu nyingi, sababu tu tulikuwa karibu na wale tunaowaita viongozi, kwa sababu tu tuko karibu na wale wanaotuongoza. Kiongozi kama yuko mbele yako ni daraja la kukuinua. Tamani hilo daraja likuvushe, likupeleke unakotakiwa kufika. Tamani hilo daraja likufikishe kwenye mafanikio yako. Tamani hilo daraja likufikishe kwenye baraka yako. Wakati wowote unapojenga mazoea mbele ya kiongozi wako, ujue kinachofuata ni kuanguka. Maana kiongozi ni kiongozi. Haijalishi umemzidi umri, haijalishi umemzidi nini, kama tu ni kiongozi kwako, lazima uweke heshima, lazima ujenge heshima. Lakini pia hata kama anakuzogeza kwenye mazingira ya wewe kumzoea, mzoee kwa password. Usijiachie kupita kiasi, maana unapojiachia kupita kiasi, siku ukimkoroga tu ujue ni unaenda mazima. Jitahidi, pambana. Wakati wote unapokuwa na kiongozi wako, tamani vile vya kwake ambavyo amevibeba kwa ajili yako viweze kuingia kwako. Kiongozi mwingine anaweza kukusogeza kwa sababu anatamani maisha yako yabadilike. Anatamani ufike kwenye level fulani tofauti na vile ulivyo. Anatamani utoke kwenye sehemu ya kuwa mtumwa. Anatamani uwe sehemu ya watu wanaomiliki vitu vikubwa. Anatamani uwe sehemu ya watu wanaomiliki mambo makubwa, wanaofanya vitu vikubwa. Lakini utakapojenga mazoea, chochote kile alichokibeba kwa ajili yako hautakipokea, maana utamchukulia wa kawaida.